الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون، كما قال الله جل وعلا: إن للمتقين مفازا. Watukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika kufaulu kupo kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, katika khutba yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na hadithi ambazo zilizokuja katika kuzungumzia jambo zima la kuyagawa makumi ya mwezi wa Ramadhani, kuyagawa makumi katika kumi la rehma na kumi la maghfira na kumi la itqu minan nar. Tutazitizama uhakika wa hadithi hizi na namna gani wanawavyuoni walivyozungumza kuhusiana na masala haya. Katika miongoni mwa hadithi ambazo zilizokuja katika kufanya taksimu ya makumi ya mwezi wa Ramadhani ni hadithu Salman al-Farisi radhiyallahu anhu min riwayati Sa'id ibn al-Musayyib. Ni hadithi ambayo ameisimulia Salman al-Farisi, radhi za Allah ziwe juu yake, kwa riwaya ambayo ameipokea Sa'id ibn al-Musayyib, ruwiya annahu huwa shahrun awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqun min an-nar. Katika hadithi hiyo ambayo imepokewa ikisema kwamba huo mwezi wa Ramadhan awwaluhu rahma, mwanzo wake ni rehma, wa awsatuhu maghfirah, na katikati yake ni maghfira, wa akhiruhu itqun minan nar, na mwisho wake ni kuachwa huru na moto. Fahadha alhadith min alahadith almashhura inda al'amma, hadithi hii ni miongoni mwa hadithi mashuhuri mbele ya watu.
Akhrajahu anhu jamaa min ahli al-ilm bil hadith, wameipokea hadithi hiyo kundi miongoni mwa wanawazuoni katika wanawazuoni wa hadithi. Minhum al-Imam Ibn Khuzaimah fi sahihi, katika waliopokea hadithi hii ni al-Imam Ibn Khuzaimah katika sahihi yake, akaweka mlango unaosema babu fadli shahr Ramadhan in sahha al-khabar, mlango unaozungumzia fadla za Ramadhan lakini ikiwa hadithi imesihi. Wa Ibn Shahin kadhalika al-Imam Ibn Shahin amepokea hadithi hii fi Fadail Ramadhan, katika kitabu chake Fadail Ramadhan. Wal Baihaqi fi Shu'ab al-Iman wa fi Fadail al-Awqat, na al-Imam al-Baihaqi pia amepokea hadithi hii katika Shu'ab al-Iman, kadhalika na katika Fadail Ramadhan. Wa hadha al-hadith dha'ifun sanadan wa matna, na hadithi hii ni hadithi iliyokuwa dhaifu katika upande wa sanadi yake na katika upande wa matni yake. Amma sanad fafihi inqita', katika sanadi yake kwa wale ambao wenye kufahamu masala ya hadithi kwamba hadithi hii ina inqita', ina kukatika. Lianna Sa'id ibn al-Musayyib lam yuhfaz lahu riwayatun an Salman al-Farisi, kwa sababu Sa'id ibn al-Musayyib hakuja hifadhiwa kwake yeye kwamba kuna riwaya inayotoka kwa Salman al-Farisi. Kwa hadha awalan, hili ni jambo la kwanza lenye kuonesha kwamba hadithi hii ni dhaifu. Thaniha, jambo la pili yake, anna fi alhadith Ali ibn Zaid ibn Jad'an, ndani ya hadithi hii kuna bwana mmoja anaitwa Ali ibn Zaid ibn Jad'an, wa huwa dhaifu alhadith, nayo ni mtu ambaye hadithi zake ni dhaifu. Dha'afahu ghairu wahid min almuhaddithin, wamemdhoofisha asiyekuwa mmoja katika wanawachuoni wa hadithi. Minhum al-Hafidh Ibn Hajar, katika wanawachuoni ambao wamemdhoofisha Ali ibn Zaid ibn Jad'an ni al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar. Kadhalika al-Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani, pia al-Imam Ahmad ibn Hanbal amemdhoofisha. Wal-Imam Ibn Ma'in, kadhalika al-Imam Ibn Ma'in pia amemdhoofisha. Wal-Imam an-Nasa'i, kadhalika al-Imam an-Nasa'i pia amemdhoofisha. Wal-Imam Ibn Khuzaimah, kadhalika vile vile al-Imam Ibn Khuzaimah. Wal-Imam al-Jawzajani, kadhalika al-Imam al-Imam al-Jawzajani, kadhalika al-Imam as-Suyuti wal-Imam Abu Hatim ar-Razi wal-Allamah al-Albani rahmatullahi ala al-jami'. Kwa wanawachuoni hawa wote wa hadithi wamemzoofisha huyu Ali ibn Zaid ibn Jad'an. Kadhalika al-Allamah al-Albani حكم هذا الحديث بأنه حديث منكر. العلامة الألباني amehukumu hadithi hii kuwa ni hadithi munkar. Na wanachuoni wa hadithi wanasema alhadithu munkar huwa alhadithu alladhi rawahu rawin dha'ifun mukhalifu bihi ma rawahu thiqa, ni ile hadithi ambayo ameipokea mtu dhaifu na yule mtu dhaifu akaenda kinyume na watu waliokuwa watu sahihi, watu madhubuti katika hadithi. Kwa hiyo hadithi hii katika upande wa sanadi yake ni dhaifu. Ama min nahiyati almatn, ama katika upande wa matni ya hadithi hii, falhadith hasara arrahma fi ashri walmaghfira fi ashri wal'itqa fi ashri. Hadithi imekuja kufunga rehma katika kumi lake na maghfira katika kumi lake na kuachwa huru na moto katika kumi lake. Wa hadhihi mawjudatun ala ad-dawam min awwal laylatin min layali Ramadhan ila akhiri. Na mambo haya yote matatu yapo yanapatikana kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wake. Kuanzia mwanzo wa Ramadhani kunapatikana rehma za Allah mpaka mwisho wake. Kuanzia mwanzo wa Ramadhani kunapatikana maghfira ya Allah mpaka mwisho wake.
Kuanzia mwanzo wa Ramadhani kunapatikana jambo la kuachwa huru na moto, itqum minan nar, mpaka mwisho wa Ramadhani. Alhadithu thani, hadithi ya pili ni hadithi ya Abi Huraira, ni hadithi ambayo amesimulia Abi Huraira. Ruya bilafdhin, imepokewa kwa tamko, awwalu shahr Ramadhan rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Mwanzo wa mwezi wa Ramadhani ni rehma, na katikati yake ni maghfira, na mwisho wake ni kuachwa huru na moto. Wa hadha alhadith akhrajahu Ibn Abi Dunya fi Fadail Ramadan, ameipokea al-Imam Ibn Abi Dunya katika kitabu chake Fadail Ramadan, wal Khatib al-Baghdadi fi Muwaddah Awham wal Jam' wat Tafriq, ameipokea kadhalika al-Imam al-Khatib al-Baghdadi katika kitabu chake Muwaddah Awhami al-Jam' wat Tafriq. Kadhalika pia amepokea al-Imam Ibn Asakir fi Tarikh Dimashq, amepokea al-Imam Ibn Asakir katika kitabu chake Tarikh Damashq, wal-Uqayli fi ad-Du'afa al-Kabir, kadhalika al-Imam al-Uqayli katika kitabu chake ad-Du'afa al-Kabir rahmatullahi ta'ala ala al-jami'. Al-Imam al-Uqayli rahmatullahi ta'ala alayhi katika ad-Du'afa al-Kabir akasema hadha alhadith la asla lah, hadithi hii haina asli katika hadithi zilizokuwa sahihi. Wa al-Allamah al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi pia amedhoofisha hadithi hii fi Dha'if al-Jami', katika kitabu chake kinachoitwa Dha'if al-Jami' akasema dhaifun jiddan, hadithi hii ni dhaifu sana. Kadhalika wa fi silsilati al-ahadithi الضعيفة, amedhoofisha hadithi hii katika kitabu chake as-silsilatu dhaifa, akasema kwamba hadithi hii ni munkar. Kwa hiyo hadithi ambazo zilizokuja katika kuyagawa makumi ya Ramadhani kwamba kumi la mwanzo ni kumi la rehma, na kumi la pili ni kumi la maghfira, na kumi la tatu ni itqu minan nar, kuachwa huru na moto, ni hadithi ambazo dhaif la asla laha, ni hadithi ambazo dhaifu ambazo hazina asli katika hadithi. Wasahih, na jambo lililokuwa sahihi, anna shahra Ramadhan min awwalihi ila akhirih rahma, kwamba mwezi wa Ramadhani kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake ni rehma. Wa min awwalihi ila akhirih maghfira, na kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake ni maghfira. Wa min awwalihi ila akhirih itqun minan nar, na kuanzia mwanzoni mwake mpaka mwisho wake ni kuachwa huru na moto. Wadalil ala dhalik, na dalili juu ya hilo, anna shahra Ramadhan min awwalihi ila akhirih rahma, kwamba mwezi wa Ramadhani kuanzia mwanzo wake hadi mwisho wake ni rehma. Qauluhu alayhi salatu wasalam, ni kauli yake Mtume alayhi salatu wasalam aliposema idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna. Mtume alayhi salatu wasalam anasema akiwapa bishara masahaba zake, akiwaambia pindi Ramadhani inapokuja, futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo. Wal hadithu muttafaqun alayhi min hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu. Wanasema ahlul ilm, wa fathu abwabil janna fi Ramadhan, na kufunguliwa milango ya pepo katika mwezi wa Ramadhani, min jumlati rahmatillahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi al-abrar, ni katika jumla ya rehma za Allah kuwahurumia waja wake waliokuwa wacha Mungu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya ambayo amepokea al-Imam Muslim, yaqulu alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam anasema idha kana Ramadhan futihat abwabu rahma. Katika riwaya ya Muslim imekuja inapokuwa Ramadhan, pindi inapokuwa Ramadhan hufunguliwa milango ya rehma. Fahadha alhadith Yadullu ala anna abwab aljanna wa abwab arrahma mufattahatun min awwal shahr Ramadan ila akhirih. Hadithi hii inajulisha kwamba milango ya pepo na milango ya rahma inafunguliwa tokea kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, ili watu waweze kutafuta rahma za Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi hadana wa sharaha sudurana bil iman, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu بلغ رسالة ربه أتم البلاغ وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu katika imani, wa amma ad-dalil ala anna shahr Ramadan min awwalihi ila akhirih maghfirah, na ama dalili yenye kujulisha kwamba mwezi wa Ramadhan kuanzia mwanzo wake hadi mwisho wake ni maghfirah, qawluhu alayhi salatu wassalam, kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote yule ambaye ameifunga Ramadhani akaifunga kwa imanan, ay imanan billah, akaifunga kwa iman na yakini ya imani yake katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban ay ihtisaban liajrihi wa thawabihi, na akataraji au na kwa kutaraji malipo na thawabu kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa kwake yeye yale ambayo yalikwisha tangulia katika madhambi yake. Na funga ya Ramadhani inaanza kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wake. Kwa kila siku akifunga imanan wa ihtisaban, akafunga kwa iman na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kadhalika pia imekuja waman qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, na yoyote yule ambaye mwenye kusimama Ramadhani, yani akasimama qiyamul layl imanan wa ihtisaban, akasimama kwa sharti hilo hilo, akasimama kwa sharti la iman ya kumwamini Allah subhanahu na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa kwake yeye yale ambayo yalikwisha tangulia katika madhambi yake. Na qiyamu Ramadhan kinaanza min awali Ramadhan ila akhiri, kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wake. Kwa hiyo kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wake kuna maghfira. Bali pia imekuja wa man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, na yoyote yule ambaye amesimama usiku wa Lailatul Qadr akasimama kwa sharti hilo hilo imanan wa ihtisaban, kwa iman na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi husamehewa yale ambayo alikwisha tanguliza, yale ambayo alikwisha pita katika madhambi yake. Wal hadithu muttafaqun alayhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abi Hurairah. Kwa fahadha alhadith yadullu dalalatan wadiha ala anna abwab almaghfira mufattahatun min awwal shahr Ramadan ila akhirih. Hadithi hii inajulisha au inatolea dalili zilizokuwa za wazi kabisa juu ya kwamba milango ya maghfira ni yenye kufunguliwa tokea mwanzo wa Ramadhan mpaka mwisho wake, tokea mwanzo wa Ramadhan Milango ya maghfira inakuwa ni yenye kufunguliwa kwa sababu watu wanasamehewa madhambi yao kwa sababu ya kufunga, na funga inaanza kuanzia mwanzo wa Ramadhani hadi mwisho wake. Watu wanasamehewa madhambi yao kwa sababu ya qiyamul layli, na qiyamul layli katika Ramadhani inaanza kuanzia mwanzo wa Ramadhani hadi mwisho wake. Bali kusimama usiku wa Lailatul Qadr ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake, nao Lailatul Qadr inapatikana katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kwa kuonesha Ramadhani min awwalihi ila akhirihi maghfira, kuanzia mwanzo wake hadi mwisho wake Ramadhani ni maghfira. Wa amma dalil ala anna shahra Ramadan min awwalihi ila akhirihi itqun min an-nar, ama dalili zenye kujulisha kwamba mwezi wa Ramadhani kuanzia mwanzo wake hadi mwisho wake ni kuachwa huru na moto, qauluhu alayhi salatu wassalam, ni maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, idha kana awwalu laylatin min shahri Ramadan, utakapokuwa ule usiku wa mwanzo katika mwezi wa Ramadhani, suffidat ash-shayatin wa maradatul jinn, hufungwa kwa minyororo mashaitani na wale majini waliopituka mipaka katika uovu hufungwa ili wasipate kuyafikia yale ambayo walikuwa wakiyafikia katika miezi ambayo kinyume na Ramadhani, katika kuwashawishi watu kuingia katika maasi. Ila qawlihi alayhi salatu wassalam, hadithi hii imekuja mpaka kwenye kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, walillahi utaqa'un minan nar, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye waja huwachwa huru na moto, wadhalika kullu laila, na waja hao wanaachwa huru na moto kullu laila, kila usiku wa Ramadhani wanaachwa huru na moto kila usiku. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, wal hadith sahih rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa ghayruhuma an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Na hadithi hiyo ni hadithi iliyokuwa sahihi ambayo amepokea al-Imam at-Tirmidhi, kadhalika al-Imam Ibn Majah na wasiokuwa wawili hao katika wanachuoni wa hadithi, kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu. Na makusudio hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia kusema anna al-itqa minan nar min awwal lailati fi shahri Ramadan ila akhir layla, ni kuanzia usiku wa mwanzo wa mwezi wa Ramadhan mpaka usiku wa mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Waqala alayhi salatu wassalam, na pia Mtume alayhi salatu wassalam akasema, inna lillahi inda kulli fitrin utaqa, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kila fitr, kila muda wa kuftari, mbele ya kila muda wa kuftari, utaqa ni mwenye waja ambao huachwa huru na moto, ay utaqa minan nar, huachwa huru na moto kila wakati wa fitr, kila muda wa kuftari kuna waja ambao huachwa huru na moto. Wal hadith hasanun rawahu Ahmad wa Tabarani, na hadithi daraja yake ni hasan ambayo amepokea al-Imam Ahmad, kadhalika al-Imam at-Tabarani, kadhalika al-Imam al-Baihaqi, kadhalika al-Imam al-Baihaqi kutoka kwa hadithi ambayo amesimulia Abu Umama radhiyallahu anhu, hadithi ambayo imesimuliwa na sahaba Abu Umama. Kwa ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kheri. Kuanzia mwanzo wake hadi mwisho wake kuna maghfira. Kuanzia mwanzo wake hadi mwisho wake kuna rahma za Allah subhanahu. Kuanzia mwanzo wake hadi mwisho wake kuna itqu minan nar. Wala watu wasikae wakatumia hizi hadithi dhaifu na wakawaaminisha watu kwa hadithi zilizokuwa dhaifu, kwa sababu yamekuja makatazo makali kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam kumzulia yale ambayo Mtume alayhi salatu wasalam hajasema. Kwa yule ambaye mwenye kutoa hadithi kama hizi tulizozitaja kwamba Ramadhani imegawika katika makumi matatu, kumi la kwanza la rahma, la pili la maghfira, na la tatu ni itqu minan nar, anatakiwa wabainishie watu kwamba hadithi hizi ni hadithi dhaifu na wala hazifai kusimamia kwamba hadithi hizi ni hujja, muda wa kwamba ni hadithi dhaifu. Tena udhaifu wake wanasema wanawachuoni ni udhaifu mkubwa.
Kiasi ambacho hadithi munkar, hata ikija hadithi nyingine munkar, haiwezi kuitia nguvu hadithi ile ikawa sahihi. Bali imekuja fi al-Bukhari, yakulu alayhi salatu wassalam, inna kadhba alayya laysa kakadhbi ala ahad. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hakika jambo la kunizushia uongo mimi sio kumzushia uongo mtu mwingine yeyote. Akasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote yule ambaye atakayenizulia mimi jambo la uongo ambalo sijalisema, basi na aandae makalio yake kwenda kukalia katika moto wa Jahannam. Al-Imam Al-Qadhi Iyad rahmatullahi ta'ala alayhi katika hadithi hii alipokuwa akiitia taaliki anasema wa idha kana al-kadhib mamnu'an, ilipokuwa jambo la uongo ni jambo lilokatazwa fi shar'i jumlatan, itakapokuwa anasema itakapokuwa jambo la uongo ni jambo ambalo limekatazwa katika sheria moja kwa moja, kwa ujumla wake uongo umekatazwa, anasema fa huwa ala nabii sallallahu alayhi wasallam ashad, kumzulia mtume sallallahu alayhi wasallam mambo ambayo mtume hajasema ni jambo lililokuwa kubwa sana. Lianna haqqahu a'zam, kwa sababu haki ya mtume sallallahu alayhi wasallam ni kubwa. Wa haqqu sharia akidun, na haki ya sheria ni haki iliyotiliwa mkazo zaidi. Wa ibahatu alkadhibi alayhi dhari'atun ila ibdal shar'ihi wa tahrifi dini. Na anasema kuruhusu uongo kumzulia mtume sallallahu alaihi wasallam, huo ni mwanya ambao utapelekea kuibatilisha sheria ya mtume alayhi salatu wasalam. Ikiwa kila mtu anazua jambo lake katika dini, kweli sheria ya mtume sallallahu alaihi wasallam itabakia? Si yatabakia mambo ya watu yaliyozuliwa katika dini. Anasema huo ni mwanya unaopelekea kubatilisha sheria ya mtume sallallahu alaihi wasallam na kuigeuza dini yake, dini aliyokuja nayo mtume alayhi salatu wasalam. Watu wakaacha yale ambayo amekuja nayo mtume alayhi salatu wasalam, wakafata yale ambayo yamezushwa na watu. Kwa ndugu zangu katika imani, tutahadhari na mambo ya uongo, mambo ya kutungwa ambayo yameingizwa katika dini ya Uislamu, mambo ambayo hayana asli au mambo ambayo riwaya zake hazijathibiti kutoka kwa mtume alayhi salatu wasalam. ربنا رب اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل بطانتهم بطانة الصالحة يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. ربنا تقبل صلاتنا وقيامنا وصيامنا وصدقاتنا إنه ولي ذلك والقادر عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.